Ndio, matumaini yangu makubwa buheri wa afya mwana michezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tukujuze kwa masikitiko makubwa kweli kweli kile ambacho kinaendelea nyakati hizi, lakini kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na kampuni bora ya mabati. Hapa nazungumza na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Njoo tukujuze kile ambacho tumekishuhudia, kile ambacho huenda kikaleta shida ndani ya klabu ya wekundu na Msimbazi Simba. Florence Renatus, uko vizuri bana?
Mungu mwema.
Matukio yanachosha,
Matukio
yanachosha mno.
ilianza kama mazoea, tabia, sasa imeanza inaenda kuwa asili sasa.
Na tulikofikia bila kupepesa macho ni kubaya mno. Bana, ni siku mbili zimepita toka CAF waanze uchunguzi wa mambo ambayo yalijitokeza kwenye uwanja wa New Amaan Complex, ambapo kuna mambo mengi yanazungumzwa ikiwemo baadhi ya mashabiki kutopata nafasi ya kuangalia mpira kwa raha, kwa maana ya kupigwa, kubugudhiwa na kufanya vitendo ambavyo si vya kiungwana. Lakini kabla ya mchezo, kauli ambazo pia zilitoka si za kimichezo. Lakini tukio kubwa pia ni la kuvamiwa kwa marefari ambao walikuwa kwenye chumba chao cha kubadilishia nguo baada ya mchezo. Sasa sisi nyakati hizi tunakwenda kukuonyesha baadhi ya matukio ambayo yamewafikia CAF na wanaanza pia kuyafanyia upelelezi ili kuweza kung'amua nini kilitokea na adhabu stahiki zitoke kwa wanaostahili kupata adhabu hizo. Moja kwa moja tukatazame matukio hayo kisha tutarejea hapa. Ni baadhi na ni machache kati ya yale mengi ambayo yalijitokeza kwenye huo uwanja, na hayo ndiyo ambayo yanafanyiwa pia uchunguzi wa kina ili kubaini nini hasa ambacho kilisababisha matukio haya ambayo hayakubaliki, yanapingwa, yanapigwa vita yasitokee kwenye michezo, yanaendelea kutokea hasa kwenye nchi yenye amani kweli kweli, Tanzania. Florence Renatus,
Wewe unaongea kwa huzuni sana.
matukio haya unafikiri yanakupa wapi nyuso ya kutabasamu, unyama, ukatili namna hii?
Pengine unaweza kama mmedisplay matukio mangapi sijui hapo, lakini tukio la huyo baba na familia yake mimi limeniumiza sana. Yaani nililiangalia vizuri likaninyong'onyesha kwa kiasi kikubwa sana.
Yes.
Unajua kuna sana tafuta jina la kuwapa hao mashabiki waliofanya hichi kitendo, wanisamee tu nakosa. Natafuta niwape ignorant, natafuta niwape stupidity, natafuta niwape foolishness, yani nakosa jina sahihi la kuwapa. Ila to me naona ni stupidity walichokifanya. Yani tufike sehemu tuambiane ukweli. Tunataka kuleta tabia za Waarabu na watu wa Amerika Kusini kwenye mpira wetu.
Cisco.
Na kupata vizuri Florence.
Kuna vitu vinahuzunisha sana kwenye football, yani Simba na Yanga wamefikia hatua ya sasa hivi kugombana uwanjani, kuchaniana jezi, kuchoma jezi, kupigana.
Kupasuana,
Huyu ni baba na familia yake, amemchukua mtoto wake na mke wake, wanaenda uwanjani kwenda kuangalia mechi, kwa sababu kavaa jezi ya Yanga wanamfukuza.
unamdhalilisha mbele ya mtoto wake.
Lakini it's okay. Mashabiki wa Simba wamefanya haya kwa sababu ya kauli ambazo walizozungumza viongozi wao kabla ya mchezo husika. Tuanzie hapo kwanza.
Yeah.
Naelewa vizuri. Yaani vurugu ambazo mashabiki wa Yanga wamefanyiwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex na mashabiki wa Simba zimechochewa kwa kiasi kikubwa, narudia tena, zimechochewa kwa kiasi kikubwa na kauli walizozitoa viongozi pamoja na wenye mamlaka katika klabu ya Simba.
Na viongozi wa klabu hiyo. Yes. Ndio.
Bari enough ni kwamba mpaka hii leo tulivyokaa hivi, hakuna kiongozi yeyote mwenye mamlaka ya soka, awe ZFA awe TFF, amekemea kwa namna yoyote au kulaani kauli hizo na vitendo ambavyo vimefanywa kwa mashabiki wa kikosi cha Yanga. What next ni kwamba kesho yake, kesho Yanga atafanya the same kwa Simba. Alafu utakuja kwa utamaduni wa mashabiki wa Simba na Yanga kufanyana vitendo vya vurugu pindi timu zao zinaposhiriki michuano ya kimataifa. Manake ni kwamba umzizi unaoendelea kusambaa haujaonekana na hujakatwa.
Yes. Yeah.
Kwa kinachokuja kutokea, mti utakuja kushamiri, alafu akifika kule mbele ndo ataanza kutoa matamko na kutamani kufanya hatua, kufanya kutake action, jambo ambalo walishindwa kulitendea kazi sasa hivi likiwa limeanza.
Ndio.
Yaani viongozi wa Simba wakiongozwa na afisa habari wao, mimi sipendi kuzunguka. Yeah, yani mimi sipendi kuzunguka.
Ndio ambao wamechochea haya yote.
Tunanyoka. Viongozi wa Simba wakiongozwa na afisa habari wao pamoja na yule mzee sijui nani yule mzee Dalali, ndio chanzo cha hizi vurugu zilizotokea kwenye uwanja wa New Amaan Complex, period. Kwa sababu hawa mashabiki walitengenezewa tunasema scenario vichwani mwao kwamba Yanga ni maadui zao, ndio maana wakawafanyia vurugu uwanjani. Unaenda kumfanyia vurugu mtu mzima na familia yake, kijana umetokea Mbonyoko, sijui Buza, sijui Tandale, sijui wapi wapi. Simba inakusaidia nini wewe baada ya zile dakika 90 pale uwanjani? Hamna. Yaani baada ya kuiangalia Simba yako afu bali inafu umedraw 1-1, umekosa kombe na matukio mengine ya ajabu wachezaji wako wamefanya uwanjani, umeaibika, umedhalilika. Leo timu ikienda ikapigwa faini na kufungiwa mashabiki kutokucheza labda games zitakazokuja za msimu unaokuja, mmeathirika nyie mashabiki na timu yenu kwa sababu ya stupidity iliyomo kichwani mwako. Sipendi kuzurura. Yaani mimi kuna vitu sipendi kuzurura, tunaenda direct.
Yeah. Na hapa hakuna kukwepesha Florence ndugu yangu.
Yaani hakuna kukopesha.
Mambo haya ni mazito. Mfano tu mdogo wa kuzungumza na watu wakakuelewa vizuri, kwenye nyumba ambazo tunakaa kuna Simba na Yanga. Yaani nyumba unayokaa wewe, mjomba wako Simba, halafu wewe Yanga. Wapo watu ambao wamelelewa na ndugu zao, mmoja ya Simba, mmoja Yanga. Wewe ulitoka kijijini kwenu huko, ni shabiki wa Yanga. Kwa mjomba wako Dar es Salaam anayekulea amekupokea, sijui baada ya kumaliza form 6 uende chuo, yeye ni Simba. Mnaishi vizuri na wote watu wa mpira. Imagine wewe sasa unatoka na kwenda kumpiga shabiki mwingine wa klabu tofauti. Siku utajisikiaje wewe uko nyumbani mjomba wako anatoka kwenye mpira, yeye kwa sababu ni Simba, wewe ni Yanga, alikwenda kuangalia mechi ya Yanga, anarejea nyumbani akiwa amepasuka kichwa, anakimbizwa hospitalini.
Hafu mamlaka zimekaa kimya. Yaani it doesn't matter kwamba hii ni michuano ya CAF, si tusubiri CAF.
Kwa sababu yes.
Yaani it doesn't matter, lakini hawa walistahili kutoka mbele ZFA au TFF kulaani.
Sio ya kufurahia, ni kweli. Yes.
Yaani hata wangetoa tu tamko kwamba tunalaani vitendo vilivyofanywa kwenye mchezo fulani fulani fulani, tunalaani kwa sababu mchezo ulichezwa katika ardhi ya Tanzania.
Yeah.
Mngelaani tu, na kauli ambazo viongozi wa Simba walizitoa sio nzuri kwenye soka letu.
Leo lifurahie.
Walizungumza na kusema ya kwamba sijui tutampeleka mtu makaburi sijui ya Kisutu na wapi wapi, eti kisa tukikosa matokeo uwanjani.
Ya Kisutu, yeah.
What if kama angetokea mtu akafa, alafu tukakufuata wewe tukakwambia ulisema kwa sababu timu yako isipopata matokeo utatenda jambo fulani, utakataa?
Haiwezi kukataa.
Hata kama alitenda mtu mwingine utakataa?
Si ulizungumza mbele ya hadhara, tukakupa mic ukazungumza.
Nimeuliza swali, Simba inakusaidia nini wewe shabiki ulimpiga teke huyo mshabiki wa Yanga ulimchania jezi, inakusaidia nini?
Yeah. Baada ya kumpiga Simba imekupa shilingi ngapi kama pongezi za kumpiga shabiki mwenzio?
Imekupa nini za kumpiga yule shabiki?
Nimetolea mfano, unarudi nyumbani utajisikiaje siku babako amepigwa, amepoteza maisha? Kwa sababu babako nesa anapenda mpira, atakwenda kuangalia mechi za watu.
naye akipigwa amefariki, utajisikiaje? Sio babako, wewe mwenyewe. Siku huko tukikuta umebonda utajisikiaje? Tusiyafurahie kwa sababu leo kwa wenzetu, kesho sisi ni wanafamilia mpira. Bora sisi wengine hatuendagi uwanjani na jezi. Sisi ni waandishi, tutakaa kwenye jukwaa letu, tukitoka pale tutaingia kwenye usafiri wangu ndefu nyumbani kwangu. Lakini sisi mashabiki ambao sasa tunavaa jezi za timu tunapenda kuangalia, kuna nyakati tunapenda tu mpira mzuri.
Yani
Shabiki wa Simba sio dhambi kuangalia mpira mzuri wa Yanga. Shabiki wa Yanga sio dhambi kuangalia mpira mzuri wa Simba. Sasa siku umekutana nacho wewe, watu wakakung'oa hata mkono, akakung'oa mguu, akakutoboa macho, utajisikiaje?
na vitu ni vya ovyo sana sisi.
Sasa hivi vitendo na vikukemea kwa sababu vinaanzia, utasema mimi siendagi uwanjani.
Yeah, of course.
Haya mambo yakiwa makubwa yatamia hadi kwenye mabanda ya mpira.
Hey, yeah.
Tutakuwa na msemo kwamba kwenye mechi zetu wewe umefuata nini kuja kushangilia?
Sababu tutakuwa tunaona ni vitu vya kawaida tu.
Yes.
Yaani tunaanza kuona mbona mambo ya kawaida tu, mashabiki kupigana jambo la, lakini hatukuwa hivi. Yaani ni vitu vinavyotengenezwa tu.
Nakwambiaje Florence? Na hoja zitakuwaje? Viwanjani tumekuja uwanjani kutazama timu yetu. Kwenye mpira sasa, kwenye mabanda pia tutasemaje? Sisi leo tunacheza Simba, nyinyi Yanga mmekuja nini kuangalia kwenye hili banda mechi ya wahusu? Leo tunacheza Yanga, nyinyi Simba mmekuja kufanya nini kwenye hili banda ziwahusu? Watu tutauana macho. Tena kwenye mabanda kunaga ukaguzi. Bora taifa na kwenye viwanja vya michezo anakagua kama umeingia na chupa, umeingia na nini. Kwenye mabanda mtu anaingia vyovyote vile. Mtu ametoka zake huko labda kuuza mahindi, ameisha kisu chake cha kupalua amekiweka hapa, ameingia kwenye banda. Tutategemea nini? Na tutatengeneza mpira gani? Nini hasa ambacho tutakitengeneza kwa Watanzania? Mpira ni fair play, mpira sio uadui, mpira sio uhasama, mpira ni burudani. Sasa wewe unataka utengeneze mpira kwa vita, jitafakari mara mbili.
Yaani tulipofika tunaenda kuwa kama Al Ahly na Zamalek.
Yes.
Unajua Al Ahly na Zamalek, huwezi kukuta shabiki wa Zamalek amevaa jezi ya Zamalek eti anaenda yupo katikati ya mashabiki wa Al Ahly, anaenda kuangalia mechi ya Al Ahly anacheza labda na klabu nyingine kutokea nje. Ni ngumu sana kukutana na aina hiyo ya shabiki.
Yeah.
Ila Tanzania tulikuwa tuna kautamaduni ketu kazuri sana.
Nzuri sana sana.
Tena huwa ni kazuri kwa maana ukiwa unaangalia hata game uwanjani hivi, shabiki wa Yanga ameenda pale kwa lengo labda kumpongeza RS Berkane hivyo kumshangilia, yuko peke yake. Wengine shabiki wa Simba yuko peke. Yaani una enjoy, kuna ka moment fulani unakuwa unakatazama hivi uwanjani.
Yeah.
Yaani una enjoy, kuna saa unamuonea huruma mashabiki wa Yanga namna gani mashabiki wa Simba wanavyofurahi, kuna saa unawaonea huruma mashabiki wa Simba namna gani ambavyo Berkane labda imewapa furaha mashabiki wa Yanga na vitu kama hivyo.
Yes.
Lakini tunapoelekea ni kubaya, sisi kubaya sana. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa yani kabla ya CAF kutoa taarifa yao, so wanafanya uchunguzi kutoa taarifa yao ili tuonekane na sisi kama Tanzania au mamlaka za soka zijafurahishwa na hili jambo.
Yes. Tumekerwa na hivi. Yes.
Yes, wanapaswa kukemea hivi vitendo haraka kabla ya CAF kutoa taarifa yao.
Ndio.
Yaani ili tuliweke sawa kwenye hizi mamlaka za soka, ZFA pamoja na TFF, wote kwa pamoja wanatakiwa kulaani vitendo ambavyo vilifanyika kwenye uwanja wa New Amaan Complex.
Na TFF. Yeah.
Mashabiki wa Yanga kupigwa, hata ukiweka mwamuzi, tulipata story pia, tuliambiwa na story ya mwamuzi kupigwa na video zilizuiliwa zisitoke na vurugu zote ambazo zilifanyika, lakini pia
Tuliambiwa video zilizuiliwa lakini mwamuzi yeah. Ile inasemekana baadhi ya waamuzi walirekodi pia kwa zile video za mwamuzi mwenzao kupigwa nazo, na kuna video pia inasemekana haijatambaa kwa kasi, lakini rais pia wa CAF alifanyiwa pia kitendo cha kiunyama.
okay, yes, akizomewa, yes. Kwa hiyo haya matukio yote ambayo yalitokea kwenye mechi ya Simba yote, yani matukio yote ambayo sio ya kinidhamu na sio ya kimaadili yanaenda against na maadili tulionayo sisi watu wenye asili ya Utanzania, sawa, yanapaswa kukemewa haraka na mamlaka husika kabla ya CAF wenyewe hawajatoa hukumu yake.
Yeah. Yes. Sawa.
Yaani ili hizi mamlaka zionekane kwamba hazikufurahishwa na hivi vitendo, wao ndo wanapaswa kuwa wa kwanza kukemea hichi kitu. Hata kulaani tu inatosha, kwa sababu wanaweza wasiwe na uwezo wa kutoa adhabu, it's okay, lakini waonekane wamelaani na hawajafurahishwa.
Yes.
Waanze kabisa na kauli ambazo walizitoa viongozi wa Simba, kauli ambazo sio za kimpira, sio kimpira tu, hata kiubinadamu sio nzuri.
Yeah. Ndio.
Yaani kitendo cha kumwapiza kwamba mtu sisi pale uwanjani tukikosa matokeo tunakugeukia wewe, sisi tutakupeleka makaburi ya Kisutu, sisi tumevaa roho za ushetani na vitu kama hivyo, ni maneno ambayo leo kama shabiki wa Simba utajiona yeko upande wangu.
Yeah. Umewini.
Ehe, yes umewini. Si unanielewa vizuri eh?
Ndio, ndio.
Shabiki wa Yanga amefanyiwa kile kitendo na kusema it's okay. Mimi nimeshaona comment nyingi sana. Unazungumza hivyo watu wanasema si tuliwaambia.
Msije uwanjani. Ndio tuliwaambia kuja nani aliwaambia?
Walifuata nini?
It's okay. Tomorrow atafanyiwa ndugu yako, alafu akishafanyiwa sasa you will feel the same pain.
Yeah. Yes.
Sio, unanielewa vizuri Cisco?
Yeah.
Lakini huu ni mzizi unasambaa. Yaani ndio maana nikasema mamlaka zinapaswa kukemea kabla ya CAF kuja kufanya maamuzi, kwa sababu huu ni mzizi unasambaa. Sio, unanielewa vizuri eh?
Yes, nakuelewa Florence.
Ukishasambaa ukatengeneza shina na kisha ukawa mti kamili, ni ngumu kuja kuukata kwa sababu mzizi mlishashindwa kuukata. Yaani itakuwa ni vita. Mashabiki wa Yanga akimwona wa Simba uwanjani, labda sijui Simba anacheza kimataifa, Yanga anacheza kimataifa, zinapigwa, alafu vyombo vya habari vinaripoti fresh, tunaona mambo ya kawaida. Tumeshatoka kwenye utani wa jadi, umeshakuwa uadui wa moja kwa moja. Anzeni na kauli walizozungumza viongozi wa Simba, sio kauli nzuri kabisa kimpira, hilo tuliweke akilini, na hata kiubinadamu sio kauli nzuri. Kutishia maisha ya mwanadamu, unalijua kabisa hiyo ni yani hiyo ni kosa kisheria kabisa kwenye nchi.
Yeah.
Kumtishia mwanadamu mwenzio maisha ni kosa kisheria. Alafu upuuzi zaidi, eti kisa mpira wa miguu wa dakika 90 pale katika pichi, ikimaliza maisha yetu mengine yaendelee, ndio unamtishia mwanadamu mwenzako maisha, kitu ambacho ni cha kipuuzi kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapaswa kukemewa haraka kabla ya CAF wao kama CAF kuja kufanyaje, kuja kuvikemea.
Yeah. Kutoa maamuzi, yes.
Ila tulipofika ni kubaya. Tuache utoto, tuache ujinga, tukue na tuelewe ya kwamba walikuwepo wazee wetu waliozipenda sana Simba na Yanga kuliko hata sisi ambavyo tunazipenda sana hizi timu mbili. Unanielewa vizuri?
Sawa, yes, nakupata vizuri.
Yes, hapo wanapaswa kulielewa hili.
Yeah.
Walikuwepo wazee ambao walitaniana mno kuliko hata sisi tunavyotaniana. Tusiharibiwe na maneno ya hawa viongozi wa Simba. Kuna afisa habari mmoja yupo kwenye hizi klabu kubwa Tanzania alizungumza akasema hivi, afisa habari sio lazima awe shabiki wa timu. Nilielewaga ile kauli. Sawa? Na siku ataondoka huyo afisa habari utabaki wewe na timu yako. Wewe ujinga unaofanya leo wakikukamata ukakutana na adhabu au na vitu vingine hawatakusaidia wale. Ndio maana nikakuuliza swali jepesi Cisco.
Yes.
Baada ya zile dakika 90 kuisha, mbungi imeisha 1-1, aggregate 3-1, watu wameondoka na kombe, nini ulichofaidika nacho? Leo yule shabiki uliyempiga, kesho ukikutana naye unapaswa kupeleka CV zako asaini ndio upate kazi, unakutana naye amekaa kwenye kiti. Au yule shabiki mliompiga mnamtengenezea kitu gani kichwani kuhusu nyie mashabiki wa Simba? Na mtoto wake yuko pembeni, na mke wake yuko pembeni, mnamdhalilisha.
Duf.
Kisa unaenda kucheza na RS Berkane wa Morocco.
Hatari.
Sina nielewa vizuri sisi.
Yeah.
Kwa ni vitu vya aibu na ni vitu vya kijinga sana. Yaani ni vitu ambavyo vinaepukika. Huo utamaduni sisi hatuna. Sio tabia ziko Amerika Kusini na kwa Waarabu huko. Sisi watu wa Tanzania hatunaga tabia ya ukorofi ukorofi. Hatuna kabisa tabia ya ukorofi ukorofi.
Sawa.
Na watu tumechagua football kwa sababu huku ndipo ambako refreshment yetu ilipo.
Yes. Yeah.
Sawa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo acha tuvikemee. Atakayeungana na huu ujinga ni yeye. Ila sisi tunaukemea kwa ajili ya maisha mengine yajayo, kwa sababu tunaamini hata Yanga wana nguvu ya kuja kufanya haya waliyofanya Simba, hawashindwi.
Sawa.
Sawa Cisco? Manake Yanga akifanya Simba atakuja afanyeje? Afanye.
Atalipiza tena na yeye atafanya, atalipiza, atafanya.
Yanga tena atafanya, Simba atafanyeje? Manake itakuwa tabia, tumeua amani ya kwenye soka, hautakuwa na amani ya kuzungumza kwenye mpira.
Mazoea hujenga tabia. Yes. Sawa. Bana, mimi nafikiri tuishie hapa, lakini tu tukumbushane kwamba CAF anaendelea kuchunguza na adhabu za CAF kama itabainika basi timu huenda ikafungiwa kuingiza mashabiki kwenye mechi kadha wa kadha, lakini pia viongozi waliohusika kushinikiza ama kufanya jitihada hizo na wao wanaweza pia wakafungiwa, lakini pia adhabu kwa maana ya fedha, faini itatozwa timu husika ambayo imejihusisha na vitendo ambavyo si vya kimpira.
Sawa.
Na mimi nimemaliza Florence Natus, nafikiri tukutane tena wakati mwingine.
Hamna shida.
Nyuma ya kamera yuko Pako Mnyama. Kwa heri.